Aya, yes, mabibi na mabwana, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Bana, leo nimetembelea katika viunga vya Kijichi Mwanamtoti. Kijichi Mwanamtoti nimekuja kukuchukulia nyumba ambayo inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 110 pesa za Kitanzania. Nyumba imefesi na tazama lami, mazingira ni mazuri kabisa tajiri. Nyumba yetu ni hii hapa, nimekuwa mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda ndani tajiri, kama unavyoiona. Hii ni nyumba ambayo iko katika barabara kubwa kama unavyoona. Bei ya kutupa, bei kitonga, milioni 110 tu pesa za Kitanzania. Hii barabara inanyoka moja kwa moja huku inaelekea Kijichi kama unavyoona. Hii barabara inaelekea Kijichi. Hii inaelekea Kijichi, ukiachana nayo inaelekea Kijichi. Mazingira yetu ndo kama unavyoona, mazingira ni mazuri, niko mazingira nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani tajiri. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona tajiri. Bei ni milioni 110. Nyumba iko Kijichi Mwanamtoti kwa thamani ya shilingi milioni 110 tajiri. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Hii lami unavyoiona inatokea pale Sabasaba pale Sabasaba inatokea. Ukitoka pale Sabasaba unakuja moja kwa moja unanyosha na lami. Hii lami inaelekea Kijichi moja kwa moja. Nyumba tunayotangaza ni nyumba ile pale, tuko mazingira nje, kisha baadaye utaiona tajiri yangu. Nyumba moja kali sana, nyumba moja ambayo ni nzuri, amazing, mazingira ni mazuri. Zile pale ni frame za biashara, zilikuwa ziko frame 5, kuna mtu amepanga kwa ajili ya grocery. Utakwenda ndani utaenda kuona mazingira vizuri tajiri yangu. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona, jengo letu ndo hili kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri, nyumba iko mtaani kabisa, bei kitonga, bei ya kutupa kabisa ni milioni 110. Mazingira ni mazuri tajiri, milioni 110. Mazingira ni mazuri kabisa tajiri. Nyumba iko mjini. Hii ni Kijichi ya Mwanamtoti, Kijichi ya Mwanamtoti. Nyumba iko barabarani kama unavyoona tajiri yangu. Hii sio ya kukosa tajiri. Kama pesa unayo njoo chukue nyumba hii hapa, ni sehemu nzuri kwa wawekezaji kabisa. Unaweza kufanya kitu chochote kama unavyoona tajiri yangu. Kitu chochote kinakaa hapa, gorofa unataka kujenga, unataka kuweka yadi, yadi inakaa hapa, unataka kujenga nyumba kuishi, unataka kujenga apartment za biashara, hapa nyumba inakaa bila shida yoyote. Hizi hapa ni frame za biashara, zilikuwa ziko frame 5, lakini zimevunjwa. Jamaa alichukua hapa akachukua frame zote 5, ameweka uwekezaji hapa, anauza pombe, tuseme ni grocery hapa, kuna grocery hapa amegeza kama jiko. Kwa hiyo kuna maana hizi ni frame, lakini sasa hivi amepanga mtu huyu mmoja ameweka grocery. Na ndio mazingira kama unavyoona. Tunaizunguka nyumba yetu kisha baadaye tutakwenda ndani. Nyumba ina ukarabati kidogo. Ina ukarabati kidogo, kama unataka kupiga chini kuvunja yote unavunja. Haya ndo mazingira kama unavyoona tajiri. Nyumba moja nzuri kabisa, sio ya kukosa. Nyumba iko mjini, nyumba iko mahala pazuri kabisa. Ukitoka kwenye lami unaingia zako kwenye nyumba. Ukitoka kwenye lami tajiri, eneo lake ni squatter, lina ukubwa wa square mita 750. Eneo lake lina ukubwa wa square mita 750. Eneo ni squatter kama unavyoona. Tunakwenda mpaka kule, hayo yote ni mazingira yote kama unavyoona tajiri. Kama pesa unayo tajiri yangu, nakushauri. Kama pesa unayo, njoo chukua eneo hili hapa hili. Tunapiga mchi, tunapiga mchi, tunadondosha kila kitu, tunasimamisha kibiliti, maisha mengine yanaendelea. Unakuwa uko mjini kabisa. Hii ni kijiji cha Mwanamtoti. Eneo linakuja mpaka huku unakoona ninakotembea huku mpaka huku. Eneo linanyosha hivi moja kwa moja. Mazingira ni mazuri kwa majirani huko. Milioni 110 tu unapata hapa mjini kabisa. 110. Kuna chumba hichi hapa, banda la uani. Kuna chumba hichi hapa, banda la uani. Kuna mlango hapa ni kwa ajili ya choo, toilet public. Umeona eneo hili lote ni eneo la hiyo nyumba kama unavyoona. Kote huko kwenye migomba. Kuna kalo lile pale dogo, kuna kalo kubwa ili hapa, ili halitumiki, lakini kwenye migomba kote huko unapita. Mwanzoni nilikuwa niko mazingira yao, kulikuwa niko kwenye lami kule kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri, hii sio kukosa. Kama pesa unayo njoo tumalize biashara mapema sana yani. Huku ni wani, eneo lina ukubwa wa square mita 750, eneo ni squatter. Haya, twenzetu ndani sasa ukapate kuona. Hapa nimeingilia jikoni. Hapa nimeingilia jikoni kama unavyoona, nyumba ni ya kizamani kidogo. Hapa nimeingilia jikoni kama unavyoona. Mazingira, nyumba ina ukarabati mkubwa, tukitaka kuvunja, ukitaka kufanya nini, shauri lako. Kazi ni wewe tajiri. Njoo nichukue nyumba hii hapa. Hapa ni sitting room na dining. Hii hapa ni sitting, hapa niliposimama ni dining.
Hapa ni sitting room kama unavyoona. Nyumba ni nzuri kabisa, eneo ni kubwa mno kama unavyoona tajiri. Alafu bei kitonga sasa, bei ni kitonga. Milioni 110. Njoo tufanye mazungumzo, kutane na tajiri, njoo kague eneo hili. Hii sio kuacha kabisa, mazingira mazuri kama unavyoona. Nyumba kidogo ni fupi, lakini unajua ujenzi wa wazee wetu zamani. Vyumba ndani ni vinne, kuna chumba cha kwanza hichi hapa, chumba cha pili hichi hapa, toilet public hii hapa, chumba cha tatu hichi hapa. Hichi ni chumba cha tatu kama unavyoona. Chumba cha nne ni hichi kwa ambao ni master, lakini bado hajafanya mfumo wa nani. Umeona mazingira ni mazuri tajiri. Hii sio ya kuacha kama unavyoona. Yaani eneo ndio linabeba hii nyumba jamani. Eneo linabeba hii nyumba. Kumbuka service charge ni shilingi 50,000. Service charge ni shilingi 50,000 kuja kwenye hii nyumba. Hii nyumba kuja kwenye hii nyumba service charge ni shilingi 50,000 kwa sababu mimi naishi Chamazi, nyumba hii iko Kijichi Mwanamtoti, ndipo inapopatikana hii nyumba. Kumbuka utakapokuja kuangalia nyumba, kukubaliana na mwenye mali, bei mtakao kubaliana, kuna 5% utatoa kwa ajili ya daktari dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa. Napatikana TikTok, unaenda pale kama ni mpenzi wa TikTok. Nenda Instagram kama ni mpenzi wa Instagram, nenda Facebook kama ni mpenzi wa Facebook, nenda channel ya YouTube kama ni mpenzi wa YouTube, nenda pale utanikuta. Namba za simu ni 0765 50 70 40, hiyo ni Voda. Airtel ni 0787 96 62 96, Tigo ni 0713 96 62 96. Mazingira ni mazuri tajiri kama unavyoona. Sio kukosa kabisa hii. Hii sio ya kukosa. Hiyo hapo hiyo. Kazi hiyo hapo hiyo, sio kazi ya kuacha tajiri. Milioni 110. Kijichi Mwanamtoti milioni 110. Eneo lina ukubwa wa square mita 750 mpaka kwenye migomba kule. Eneo linaenda mpaka huku kote huku. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Asanteni matajiri zangu.